Wanakuambia huyu halipi kama baba yake. Baba yake na yeye alikuwa hivyo hivyo, akikopa harudishi. Sikia nikwambie, wewe ambaye uko hapa na wewe ambaye unatusikiliza kutoka mbali, hii ni kwa ajili yako. Waweza kuikataa mkatale ambao umekufunga, waweza kukataa hiyo roho ya madeni ya kukopa na kutokulipa, ukamwambia Yesu, sasa mimi sihitaji kukopa, niwezeshe nilipe, na hiyo roho sitaki tena. Roho gani imekufunga? Jiulize, ni mkatale gani ambao umekufunga? Ukiendelea kusoma katika aya ya 24, soma aya ya 24 na 25.
Aya 24, Biblia inasema, naye akiisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakiomba, wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Ghafla pakatokea tetemeko kuu la nchi, hata msingi wa gereza likatikisika.
Asante. Yaani wakati huu walipokamatwa wakawekwa gerezani ndani ya giza. Ambao wamewahi kutembelea magereza, unaweza ukaona jua hili magereza mengi yana giza, utakuta mwanga, kuna vidirisha vidogo viko juu ambavyo vinaingiza nini? Mwanga. Hasa na wakati huu ni wakati wa usiku, kukiwa na giza. Biblia inasema ya kwamba walipokamatwa na kupelekwa gerezani, tena hapo ndipo utakapogundua ya kwamba ni kosa walilosingiziwa. Soma aya ya 20, 21, 22 kwa wakati wako. Tunaona ya kwamba wanapewa kesi sio yao, ya kwamba kuna watu hata leo wako gerezani kwa kesi ambazo hawakuzifanya, wamesingiziwa. Haya mambo hayajaanza leo, tangu miaka hiyo. Hata kwa Yusufu alipelekwa gerezani kwa kosa ambalo si la kwake. Kwa hiyo kuna watu wanaumia katika vifungo mbalimbali ambavyo hawajavisababisha wao, na wengine wapo gerezani kwa makosa ambayo wamewasababisha wao wenyewe. Kwa hiyo wewe ambaye uko hapo unayenisikiliza na wewe ambaye unatazama toka mbali, huenda na wewe uko katika gereza la namna hiyo. Pengine umejiingiza gerezani wewe mwenyewe, ama pengine umeingizwa kwa kosa ambalo sio lako. Sikia nikwambie, waweza kumwambia Mungu akufungue kutoka katika gereza ulilomo. Haleluya! Hawa marafiki katika usiku ule wakaanza kuimba nyimbo za kusifu. Yaani wakati ambapo ni hali ya hatari imetangazwa kwao, wao wanaomba na kuimba, wanaomba na kuimba nyimbo za sifa. Ninachokuambia mchana wa leo, katikati ya changamoto ngumu unayopitia, acha kumlaumu Mungu, acha kulalamika na kuuliza yuko wapi Mungu, mbona ninapitia changamoto ngumu kiasi hiki? Wakati huo ni wakati wa kumsifu Mungu, huo ni wakati wa kumshukuru Mungu. Acha malalamiko. Wanaume hawa wanapoimba, wanapoomba, Mungu anamtuma malaika. Mara likatokea tetemeko katika gereza lile. Mchana wa leo, msifu Mungu katikati ya changamoto zako. Kuna ushindi katika nyimbo. Yaani utashangaa unapitia wakati mgumu, ila unapokuwa na muda mzuri, unaimba, unamsifu Mungu, unamtukuza Mungu, unamwonyesha Mungu ya kwamba ni mkubwa kuliko changamoto ulio nayo. Unashangaa ile changamoto inaondoka yenyewe. Kuna watu wamepona magonjwa yao kwa kuimba. Wakati unaumwa, imba.
Acha kuzungumza maneno ya kufa kufa. Yaani kuna wengine akiumwa tu anaanza, jamani mimi nakwenda. Unakwenda wapi? Imba, haleluya. Imba asubuhi, imba mchana, imba jioni, imba kila wakati. Na wataalamu wanatuambia kwamba unapoimba unaondoa msongo, unapoimba immunity zako immunity zako zile zinazalishwa upya. Hello? Immunity ni nini? Kinga zako za mwili zinazaliwa nyingine. Kwa hiyo kuwa na muda wa kuimba. Haleluya. Walipoimba ndani ya giza nene, wakati ambapo hawaoni tumaini, wakati ambapo ni giza zito, ndipo malaika anaposhuka kuleta msaada katikati ya changamoto yako, katikati ya ugonjwa wako, wakati ambapo biashara yako imeshuka, wakati ambapo watoto wako hawaeleweki, ndio wakati wa kumsifu Mungu na kumwambia Mungu asante kwa ajili ya watoto hawa. Nataka nikwambie, Mungu ambaye anaona atawaona watoto wako na kuwasaidia. Imba, iko nguvu katika kuimba. Mchana wa leo tutakuwa tukiimba wimbo nambari 135. Niombe waimbaji wasogee hapa. Wakati huo tunasimama tunapoimba wimbo nambari 135. Wakati piano inaendelea kuchezwa, wakati piano inaendelea kuchezwa, wakati piano inaendelea kuchezwa, huenda katikati yetu yuko mtu ambaye anasema, mimi leo ninasikia mguso wa Roho Mtakatifu, ninatamani na mimi siku moja nibatizwe, niungane pamoja na waumini wengine wanaomsubiri Yesu anaporudi mara ya pili. Kama ni shauku yako, unaweza ukanyosha mkono wako mahali ulipo. Yuko mtu wa namna hiyo? Asante, waweza kupiga hatua kidogo hapa. Mungu akubariki sana dada. Yuko mtu mwingine? Yuko mwingine? Yuko mwingine? Na wito wa mwisho, huenda umekuja imani yako ikiwa imetindika na hata hukuwa na mpango wa kukutana na Bwana, lakini ndani ya moyo wako unasikia mguso wa Roho Mtakatifu anayekwambia kwamba Yesu yuko hapa kushughulika na mahitaji ya watoto wake, na wewe unahitaji, hujapiga hatua, huko uliko unaweza ukasogea na wewe. Tembea. Huenda unaona aibu kutembea, ndani ya moyo wako piga hatua na anza kuzungumza na Bwana, umweleze giza.
Ambalo unapitia, mkatale ambao umekufunga, mwambie Bwana mchana wa leo nitangazie ushindi, na yeye yuko hapa kututangazia ushindi. Haleluya. Beti ya pili. Basi niwaalike kwa unyenyekevu kabisa, ukiwa umetulia hivyo ulivyo, nyenyekea mbele za Mungu, mwambie Mungu changamoto unayoipitia. Ninakupa dakika moja hivi, zungumza na Mungu wako. Baada ya hapo na mimi nitaomba. Karibuni katika maombi. Mchana wa leo watoto wako wamekukimbilia, ndani ya mioyo yao wanalia na wewe, wanapaza sauti zako kuja katika kiti chako cha enzi. Ninachokuomba Bwana mchana wa leo, kila mmoja wetu kwa hitaji lake, Bwana ukasikie kilio chake. Huenda kuna mtu ambaye amekuja lakini amefungwa na nguvu za yule mwovu. Mungu wa mbinguni, mchana wa leo mtangazie ushindi ili awe huru kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Huenda kuna mama fulani, baba fulani, kijana fulani amekuja akiwa anaumwa, na yeye anajua ya kwamba akija kwako utampatia uponyaji. Mungu wa mbinguni, ninakusihi utangaze ushindi na uponyaji kwa watoto wako. Yule malaika ambaye analeta uponyaji wazunguke kwa watoto wako mchana wa leo. Yule ambaye anapitia maumivu katika mwili wake, yule ambaye mgongo unasumbua, yule ambaye ana uvimbe, Baba wa mbinguni, ninachokusihi mchana wa leo umpatie uponyaji kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba wa mbinguni, kuna wengine wamekuja wakiwa hawana amani, wamekata tamaa ndani ya ndoa zao, wanapitia shida, wakati mgumu. Yesu, wewe ambaye ulifungisha hizo ndoa, ingilia kati ukazinusuru zikaendelee kusimama. Kuna mtu amekuja kwa ajili ya watoto wake, analia, anatamani Bwana na watoto wake wawe watoto wazuri, watoto wema, watoto ambao ni mfano. Yesu, ninakusihi mchana wa leo ukawaguse watoto wale, ili wazazi wao furaha yao ikawe kubwa mbele zako. Kuna mtu amekuja anatamani kupata mwenzi wa maisha, huenda ni binti, huenda ni kijana wa kiume. Mungu wa mbinguni, ninakusihi ya kwamba ukamkutanishe na mwenzi sahihi ili maisha ya ndoa yakawe mazuri. Baba wa mbinguni, tunaomba pia kwa ajili ya wageni ambao wameungana na sisi katika ibada ya kusifu siku ya leo. Mungu wetu, ninakusihi ukawainue katika huduma ambayo wanaifanya. Kila mmoja ukampatie baraka za rohoni na baraka za kimwili. Baba wa mbinguni, mchana wa leo tangaza amani kwa watoto wako. Tangaza upendo na furaha kwa ajili ya watoto wako. Na si hivyo tu, kila aliyefika hapa aondoke akiwa na baraka zako.
Kila aliyejitoa akapiga hatua kuja hapa mbele, Bwana, kwa shida yake, huenda wengine sijazitaja, wewe ambao unazisoma na hata sasa unazisema ndani ya mioyo yao, ninakusihi Baba wa mbinguni ukajibu kwa wingi wa fadhili zako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Yuko binti yako ambaye amesema amekuchagua wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninamwombea baraka kutoka kwako, umlinde, umpatie afya njema, umtunze, na sasa mbatize ubatizo wa Roho Mtakatifu hata atakapozamishwa ndani ya maji siku ya ubatizo wake. Endelea kumtunza, na huenda kuna mwingine ameona aibu. Baba wa mbinguni, mguse tena ili na yeye ayatoe maisha kwako kwa ajili ya wokovu wake. Asante kwa sababu umesikia, asante kwa sababu umetenda. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba